Amepotea njia, amini kwamba kila kitu kinawezekana palipo Mungu. Of course na kipindi hiki tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, so kila kitu kinawezekana, au sio?
Yeah, very true.
We got Linex in the building, ladies and gentlemen. Sunday Mjeda, karibu sana bro.
Yeah, shukran sana, shukran sana.
Hatari sana.
Yeah.
Inawezekana ni mara ya tatu au kama sio ya pili hivi au ni mara nyingi zaidi.
No, nafikiri mara yangu ya pili mimi naingia kwenye studio.
Yeah,
Yeah.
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 Yeah, Global Radio.
Yes.
How do you feel kwanza kuwepo hapo kwa mara nyingine tena, Linex?
The studio is Gucci, comfortable.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, Kinyamwezi au sio?
So, yeah.
Kenya mwezi sana. Hatari sana, hatari sana.
Yeah, unyama ni mwingi.
Bwana, kwanza mimi nikupongeze, ngoma ni kali kabisa ambayo Linex ameachia, inaitwa Kete ya Mwisho.
Yes.
Hatari sana. Hivi idea ya Kete ya Mwisho tuliipata wapi?
Kwanza ndi wimbo wangu wa kwanza mimi kurekodi nyumbani kwenye studio ya home.
Oh,
Aha.
Yeah.
tuna studio home sasa hivi.
Yeah.
Big time.
Kwa hiyo ni wimbo wangu wa kwanza kurekodi kwenye studio ya nyumbani.
Okay, hatari sana. Okay.
Tulikuwa tumetoka tu sehemu kula chakula nini,
Mm.
Mm.
tukarudi studio nikiwa na producer alifanya anaitwa Bad Number.
Mm.
Yeah.
Aha.
Tukarudi nyumbani.
Yeah.
Aha.
Tukafika pale home, nikamwambia dogo, hem njoo tukae studio kidogo hapa, hem nipigie pigie vitu vyako.
Mm. Aha. Ha.
Mm.
Kanipigie pigie vitu vyake alivyofanya, nikasikiza beat ya Kete ya Mwisho.
Mm.
Mm.
Nikamwambia kama ina kitu hivi, so nikastart kuanza kuchora.
Okay. Ah.
Nikamwambia niachie hii, wewe pumzike.
Okay.
Akalala. So mimi kwa sababu it was late.
Mhm. Aha.
Yeah.
So mimi nikakaa nikaanza kuandika. Nilipopata vibe nikamwamsha.
Mm. Aha.
Dogo, unaweza kunirekodi? Akaniambia yeah, naweza kufanya.
Mm.
Nikamwambia basi poa, let's do it.
Mm.
Then tukarekodi.
Huh.
Tulivyorekodi kasikia wimbo ni mkali, na kwa sababu sitaki nisiongee much.
Mm. Yeah.
Yeah.
So tukarekodi tukasikia wimbo ni mkali, nikamtumia Msafiri.
Uh-huh.
Mm.
Nilipomtumia Msafiri asubuhi tu kama saa, yani nilipopumzika, then asubuhi kwa sababu nilala late pia.
Yeah.
Mm.
Tulimaliza kama saa 10 hivi usiku session.
Mm.
Msafiri saa 2 saa 3 nakumbuka kanipigia simu, sikupokea.
Mm.
Mm.
Baadaye nikaja nikamrudia, akaniambia sasa huyu ndo watu wanakutaka wewe, ndo wanamtaka Sunday wa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo let's shoot this.
Okay.
Then after two, kama baada ya siku 2 hivi
Mm.
Mm.
tukaenda location tukashoot.
Hatari sana.
Yeah, then hakukaa na video.
Mm.
Wiki moja baadaye akanipa video tu, ndio hiyo tumetoa.
Yeah.
Tumetukana sana.
Yeah, big time.
Kitu gani ambacho kilikufanya umwamini yule dogo ambaye anajulikana kama Barnaba?
Bad Number anaitwa Bad Number.
Bad, bad number.
Ah, Bad Number, eh.
Yes, anaitwa Bad Number.
Yeah.
Bad Number.
Ni huu ni unajua ni wakati alafu generation ya sasa hivi kwenye production they are so good.
Mm. Mm.
Ni wana kitu kikubwa.
Nafanya vizuri.
Eh.
Wanafanya vizuri, wana magic.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa hatuwezi kung'ang'ania kila siku kufanya kazi na wanetu ambao tuko nao kila siku.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Mm.
Siwezi kutoa wimbo sijamsikilizisha Touch, kwa sababu Touch ujue mimi ndo kama producer fulani ambaye
Yeah.
Mm.
yani ni official my producer.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kimpango wote yani hata ni rekodi nani
Mm.
Mm. Lakini
lazima nikae na Touch, wewe mwanangu tusikilize ngoma.
Yeah.
yeah.
Hii ngoma kali.
Kali, yeah.
Akisema no.
Akiniambia kuna na Touch hawezi kukunja.
Eh.
Kama wimbo ni mkali atasema bwana this is a good song.
Eh.
Kuna mapungufu haya na haya na haya.
Mm.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama kuna mapungufu ataambiwa producer au ataambiwa aje na mziki pale Touch Sound, then
Mm. Yeah. Eh. Oh, okay. Okay.
Mm.
hata Touch hatagusa hata mouth, ataambia toa hichi, toa hichi, toa hichi, toa hichi, weka hichi, weka hichi, weka hichi,
Mm. Hatari.
Mm.
Hatari sana.
weka hichi. Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Je, Linex bado anafanya production na maproducer wa zamani kidogo kama kina Tudi Thomas, kwa sababu kina Mama Halima tulimsikia Tudi afu tumemiss yeye.
Tudi ni brother, he's my brother.
Eh.
Naye pia yupo kwenye watu ambao huwa wakisikiza ngoma zangu kabla hazijatoka.
Mm.
Yeah.
Yeah, he's a brother. Mimi na Tudi sio, hatupo tu kwenye maisha ya sanaa.
Yeah.
Tushatoka huko.
Okay.
Unaelewa, we have a life, tuna maisha mengine.
Yeah.
That's why we have kids nini nowadays, unaelewa.
Yeah, kweli kabisa. Mm.
Tunapambana kusababisha watoto wetu wa marafiki kama sisi tulivyo marafiki.
Kabisa. Kweli.
Kwa hiyo hatuishi ile life we used to live in those days.
Mm.
Mm.
Yeah.
Hatari sana, hatari sana.
Linex hapa nilikuwa namwambia off mic kwamba amewezaje kumaintain yani toni yake mwenyewe.
Eh, eh. Eh.
Yani unajua mziki ambao ukisikia tu utajua huyu ni Linex.
Unajua ni Linex, eh.
Umewezaje mzee wangu?
Ni kwa sababu it wasn't easy, yani haikuwa kitu kirahisi kukitafuta.
Mm.
Mm.
Haimaanishi kwamba mimi nilitokea tu nikawa naimba hivi.
Eh.
Yeah.
Ni kitu nilitafuta kwamba nitafute jinsi ya kuweza kupata toni yangu binafsi.
Okay.
Mm.
Mm.
So nikaipambania kwa kufanya mazoezi makubwa.
Yeah.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi, nakumbuka kwenye uwanja mmoja hivi huko, umeona Mlalakuwa hapa hivi.
Yeah.
Mm.
Kuna kama kimto, kuna kama bonde hivi, kuna mto afu nyuma kuna uwanja.
Mm.
Walikuwa wanasema kuna chatu, lakini
Ulikuwa hujali ile.
nilikuwa sijali, mimi nilikuwa napiga matizi pale, wanakuta wanajeshi pale wakiwa kwenye doria hadi wakanizoea kwa sababu mimi nilikuwa naishi LH.
Yeah. Mm. Mm.
Nilikuwa jeshini mule mule LH.
Okay. Tayari sana.
Kwa hadi wakanizoea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipambania ni zaidi ya before sija record,
Okay.
Mm.
zaidi hata ya mwaka na nusu, kila siku mimi niko pale na fight, yani
I see. Nafai
Oh.
kupata tone yangu, yani daily niko pale.
tunatengeneza sawa. Okay. Tayari sana.
Mm.
Yeah.
Labda kipindi hicho tulipata nickname ya Sunday Mjeda.
Hapana. Sunday Mjeda yangu mimi na vitu vingi.
Mm.
Okay.
Yeah. Sunday Mjeda yangu mimi nilikuwa na dream ya kuwa askari. Na mimi nilikuwa natakiwa kuwa askari kabisa.
Okay.
Yeah. Sema tu baadaye nikaona na kitu kingine ambacho ni mbadala ambacho naweza nikafanya.
Bala ni muziki.
Yeah.
Hatari.
Okay.
Linex ni mtu ambaye una legacy kubwa sana katika muziki wa Tanzania. Unapoona mtu anakuja kutumia nickname kama ya kwako, wago unachukuliaje hili swala? Kwa sababu tunaamini Mjeda, wewe ni Mjeda ni kitu ambacho umekianzisha, lakini Mjeda ndio mwanajeshi.
Kama
Yeah.
Lakini kuna mtu kama Harmonize anatumia jeshi, wewe unatumia Mjeda.
ni nini, it's just a game. Ni mchezo tu.
Yeah.
Mm.
Okay.
Mbona Nenga msemi?
Yeah.
Nenga is my name. Alinipa Juma Nature those days.
Ah.
Oh, okay.
Yeah.
Konenga ni jina lako.
Mimi naitwa Linex Linenga au
Ah.
Linenga, Nenga.
Nenga. Yeah, lakini aliniomba nimwachie nikamwachia.
Oh.
Okay.
Yeah. Saa nyingine ujue hutaki kuwa mtu wa mafundofundo.
Mm.
Ah, kweli.
Unatakiwa mtu wa kukunjua moyo wako, kwa sababu ukiwa mtu mafundofundo
Kunjua.
Mm.
unajitengenezea mazingira ya hata kama kuna mtu alikuwa ana kitu anataka kufanya na wewe, ana yule ujue mtu wa kukunja kunja yule.
Mm.
Yeah.
Umeelewa? Yeah. Sasa utakuwa na majina mangapi?
Mm.
Kidude kimoja mimi Linex Sunday Mjeda, sijui the VOA, sijui the
Kweli kabisa.
Eh.
Voice of Africa, sijui ni nini, Linex
Afrika.
Akali.
Linenga Nenga. Kila kitu unataka wewe babu.
Eh. Acheni wengine.
Yeah. So kwa hiyo hata mwana alivyokuja kaza kujiita Bill Nenga
I see.
Mm.
au Nenga nikaona ni sawa, lakini mimi mpaka leo mtu kama Duli, sijui mtu kama Juma Nature, Aniti Linex, Nenga inakuwaje
Nenga.
Yeah.
mpaka leo. Yeah. Kwa hiyo sasa baadaye Nenga alivyokuja akaniambia bwana Sunday, bwana hii niachie mimi.
Okay, tali.
Mm.
Na aliniambia kistaarabu tu kabisa, unajua. Yeah, na kwa sababu he is my G, nikasema go bro,
Mm.
Tali sana.
nenda kwa sababu imekaa kwenye mchezo wako, nenda nayo.
Mm.
Nenda
Mm.
Yeah.
kabisa. Na hii ya jeshi kwanza ya Mjeda, Harmonize alikutafuta kumwambia bwana brother niachie.
Linex kuna muda tulikuwa ya na jeshi kwanza, au sio?
Ndio maana it's just a game, unajua.
Yeah.
Utaki ku hate. Ukiona unaweza kuanzisha kitu, mtu mwingine akaona ni kitu kizuri ambacho hakikuathiri, hakisababishi ulazwe, umeelewa, wala ufanyiwe operation,
Mm. Mm.
Yeah.
umeelewa, unaacha.
Yeah. Unaachana naye kabisa.
Utagombana na watu wangapi?
Mm.
Kweli kabisa.
Umeelewa? It's a game.
Yeah.
Hii ni game.
Mm.
Yeah. Huu ni mchezo tunacheza
Kabisa.
Yeah, for sure.
au vipi?
Yeah.
Alafu mchezo wote ambao ni mchafu ukiucheza saa nyingine lazima uchafuke mikono.
Yeah.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa sasa ukichafuka mikono unatakiwa ufanye nini? Inabidi unawe ili ukae clean.
Unawe.
I wanna be clean.
Yeah.
Mm.
Okay, true.
Yeah, sitaki kuwa na tatizo na mtu yoyote kwenye industry.
Yeah.
Sio radio, sio artist, sio
Kweli.
Mm.
TV, sio
Yeah.
Yeah.
presenter, sio DJ.
Yeah.
Sitaki kuwa na tatizo na mtu yoyote. I wanna be clean.
Kweli. Yeah, true kabisa, true kabisa.
Yes. Yeah.
Kuna time tuliona kama Linex yupo sana na Diamond Platnumz, au sio?
Yeah.
Back in the days. Lakini sasa hivi yeah, mpaka project zikawa zimetolewa.
Kuna project wametoa kabisa.
Watu wanajiuliza sasa hivi Linex mbona kama je, hamfikii Diamond ama ratiba zinakuwaje?
This is life. Lazima kila mtu mmoja aishi maisha yake. Mimi naishi maisha yangu na yeye anaishi maisha yake.
Yeah. Yeah.
Okay.
Umeelewa? Lazima tupeane space. By the way, mimi na Diamond hatujawahi kupanga kufanya recording.
Yeah.
Oh.
Okay.
Hatujawahi, inatokeaga tunafanya.
Okay.
Okay.
Yeah. Na hatupati muda pia kukutana, ndio maana tunaheshimiana sana.
What?
Mm.
Oh, hatari sana.
Hatukutani ovyo ovyo.
Oh.
Yes. Mimi na Diamond tukakaa hata mwaka na nusu miwili hatujaonana.
Hatari sana.
Mm.
Yeah. Kwa sababu sina shot naye, hana shot na mimi.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Okay, kabisa kabisa kabisa
Big time.
Yes.
sana.
Tuliona hapa tuzo zimetolewa Linex, au sio? Na of course Mzee Kali, sorry, moja kati ya watu ambao walizungumza sana ama kuzungumziwa pia ni Linex, au sio?
True. Yeah. Yeah, kweli kabisa.
Watu walikuwa wanafikiria Linex ya kupeleka kazi zake zionekane, umeona?
Yeah.
Na je, anaweza kuzungumzia kwa engo gani hizi tuzo ambazo zimefanyika Linex?
Yeah.
Hakuna kitu kina mpa raha mwanamuziki na kinaweza kikamdisappoint hata muziki wenyewe ukamshinda tena kama tuzo.
Yeah.
Award bana ina vitu vingi sana.
Mm.
Kweli.
Mi bwana nishai kuingia kwenye category kama 4 hivi kwenye award za nchi.
Mm.
Alafu nilikuwa na ngoma zina deserve mi kupata award.
Mm.
Afu I didn't get it. Moja kati ya vitu visha kunikataga kwenye hii game
Oh.
Kweli pole.
ni hiyo kitu.
Yeah.
So hizi award ambazo zimekuja sasa hizi kwa sababu ni government imeingia katikati.
Yeah.
Ambacho tu tunaomba kwa sasa hivi ni kwamba hata mimi nisihusike, hata mimi nisipo kwenye hizo award, it's okay.
Kwa nini?
But no, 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 no. Sina, I'm just trying to najaribu kuongea kwamba hata mimi labda nisihusike kwenye hizo award, lakini anayepata award awe ana deserve kupata award.
Yeah, okay. Yeah.
Kweli.
Kwa sababu yes, yani kusiwe na award kuna mtu atapata ambao hakuwa anastahili kupata, kwa sababu award kama mtu ukiwa unastahili kupata award usipopata inakuvunja kabisa moyo wa kufanya kile ambacho unakipambania kupata award, na hautatamani kuwa hata moja kati ya watu ambao unaona wanastahili kuwa na award au kupata award, hata kama una kitu kizuri ambacho kiko ina deserve award.
Zisiwe za mchongo. Oh.
Okay.
Yeah.
Kali Linex bwana ana kidogo mguu wake una shida. Alipata tuseme ni ajali ile unaweza kuita.
Yeah, say pole sana mzee.
Pole sana mzee wangu, Lakini baada ya hiyo kitu ama hiyo ajali ulivyopata Linex, maswali yamekuwa mengi sana kwa mashabiki.
Yeah, salute, salute.
Na watu wamekuwa wakisema kwamba hiyo situation iliyotokea kwamba Linex hajataka kabisa kwenda hospitali. Sijui ni kweli kwamba Linex ametumia njia zetu hizi za kupona haraka.
Ngoja isionekane kama mimi ndio mchongo hivyo, umeelewa? Nimeumia sehemu, niliumia ni kweli, nimevunjika mguu, lakini nimeumia sehemu ambayo kuna watu wanaweza, unajua nikwambie kitu, hata dawa tunazokunywa za malaria unaaminia tu kwamba utapona. Usipokuwa na imani pia, usipoamini kwamba utapona, ukashangaa utakunywa hizo dawa milele.
Yeah.
Umeona, it's all about nini?
Kweli kabisa.
Afu nisingependa kuzungumzia kitu kwa sababu kama mimi niliaminia kwamba kuna njia mbadala mimi naweza nikaitumia. Ama Christian kinoma noma, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kichwa kikikuuma since niko mdogo, mama yako anakuambia njoo, anaweka mkono kichwani kwako na kuombea, then you be good, unakuwa fresh.
Oh.
Yes.
Kweli kabisa.
Usifikiri tu mimi naimba imba vizuri tu hivi naimba imba. Mimi natoka kwenye familia ambayo muziki yani sio mchongo. Hakuna mtu ajui kuimba kwetu mimi.
Oh.
Kweli.
Sio mama yangu, sio mama yangu mdogo, sio mdogo wangu, sio nani, hakuna mtu ajui kuimba kwetu.
Hata I say noma sana.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ni mimi tu ambaye mmenijua tu, ambaye Mungu ametaka mnijue.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo swala la mimi kuchagua kwamba okay, niko Kigoma hapa nina ushahidi kabisa, kuna mtu niko naye ni mwanangu, amevunjika mguu mara tatu mfupa, na ameweza kutibiwa sehemu fulani na mama yetu tu wa mtaani, amemtibu pale mtaani, bi mkubwa tu wa kitaani kwetu, akamtibu na akapona. Why me? Who am I?
Kweli.
Mi ni nani?
Kweli.
Yeah. Wewe huoni kina Meek Mill nowadays wana appreciate kwamba yo, nimetumia dawa ya kiasili ya Afrika, dawa mokeni, nilikuwa na madonda ya tumbo, nilikuwa na nini na nini na nini.
Lakini nimepona.
Yeah.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa nini msi nini msi nini msi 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 nini msi usi usi don't usi disrespect culture.
Sihalalishi. Yeah.
Yeah.
Yeah. Kabisa
For sure.
Don't usi disrespect, yani usi disrespect culture.
kabisa kabisa.
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sawa.
Babu yako wewe alikuwa anaenda hospitali, kuna alikuwa anajua kabisa tumbo likimuuma, anajua kuna majani atafuna atakuwa poa.
For sure. Real.
Atakula, ya, kweli.
So what if mimi naamini hiyo kitu?
Kweli.
Umeelewa? Kwa sababu mimi sio mtu, mimi toka nimezaliwa namshukuru Mungu. Mimi sijawahi kuumwa malaria, mimi sijawahi kulazwa.
Ah?
Umeelewa? Sijawahi kuumwa kitu chochote cha kunisababisha mimi nikalazwa.
Kweli.
Yeah.
Kweli kabisa.
Lakini Linex kuna story bwana, kuna wanao unawakataa sana siku hizi, kuna baadhi ya washikaji inaonekana Linex ya ball nao kabisa yani.
No cap, no cap, no cap friends, no cap, no nini, no exes, yani hivyo. New chapter.
Hatari sana. Hatari sana.
Au sio?
Yes.
Kwa nini sasa tunawakataa sasa hivi?
Tunabadilisha, we change, and this is life. Hatuwezi kuishi katika wakati, hatuwezi kuishi kwa wakati uliopita.
Okay.
Yeah, wakati ukipita unakuwa umepita. Alafu jana sio mchongo.
Yeah.
Mchongo ni leo na kesho.
Leo.
Oh.
Kesho hakuna mtu anaijua, alafu kesho ni ngumu kuliko siku zote.
Kweli.
Kwa hiyo ili uweze kubuild kesho yako, you have to make sure that kwamba auishi kwenye wakati uliopita.
Uliopita.
Yeah, mapito yako kama yalikuwa ni magumu au yalikuwa mazuri baadaye yakaja kuwa magumu, unatakiwa hata haitakusaidia kitu chochote. Ukiyanung'unikia au ukiyapambania au yakikuvunja moyo haitakusaidia kitu.
Yeah.
Unachotakiwa kufanya, you have to start again.
Safari. Ya, kweli kweli
Unaanza upya. Sasa kwa nini mimi nianze kuhangaika na watu kep kep ambao nishakuwa nao kwenye maisha yaliyopita?
kweli
So I have to move on. I
Yeah.
kweli kabisa.
have to start it again. Au vipi?
Hatari sana.
Ehe.
Hivi Linex ni mshikaji wa aina gani aweze kuwa mwanao kabisa?
Mi hata sijui. Kwa sababu mimi sina bahati ya kuwa na marafiki ambao Yaani wale marafiki kabisa wangu kina mwanoma.
Eh. Eh.
Sinaga bahati yani wakawa watamu, wanakuwaga watu watee hawana kitu. Lakini mimi nakuwa tu nawapendaga.
Ah. Ah, okay.
Yeah, napenda tu ile, yeah, sio kwa sababu kuna yani sipendi mtu mimi awe chawa wangu mimi. Mimi nikiwa na mshikaji awe chawa wangu mimi.
Ah. Utaki kabisa.
Hawi chawa wangu mimi.
Mm, ah.
Anakuwa mwanangu.
Mwana, okay.
Oh.
Anakuwa ni mwanangu kabisa ambaye mimi naweza nikamwambia vitu vyangu nini nini.
Eh. Ah, okay.
Yeah.
So, Linex umesema hapo, umenikumbusha umeongelesha chao, umenikumbusha fundi majumba Baba Levo. Ni mtu ambaye anapenda kutania sana sana kana mitandao ya kijamii.
Sawa, for sure.
Ni kwamba mna ushikaji huo mpaka anakutania design ile au inakuwaje?
Kwa maana unaweza nikaongea vitu viwili. Labda niseme sitaki kumzungumzia pia.
Ah,
Sitaki kumuongelea, naweza nikawa sitaki kumuongelea, lakini nikasema pia ni mtu ambaye mimi ndo nimempokea mjuu.
eh, ndio.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo ni mwanangu, siwezi kumkataa, lakini sitaki kumzungumzia kimpango wote
Eh.
Yeah.
mwingine.
Ah, basi hivyo tu.
Abakie tu kuwa ni mwanangu basi. Yes, I don't wanna talk about him.
Yeah.
Hatari sana.
Yes.
So Linex tutarajia labda album mwaka huu?
Hiyo siwezi kuongea kwa sasa kwa sababu unajua saa nyingine kuahidi watu vitu.
Eh, eh,
Alafu haimaanishi kwamba ngoma zipo, manyimbo yapo.
eh,
Lakini hatupo katika zama za kufanya kitu au kutoka jasho.
mm, ndio.
Alafu ile jasho usione ambacho umepata, kwa sababu kuna sisi tuna watoto saizi.
Kweli kweli kabisa.
Kuna kesho watoto zetu watatuuliza, baba yangu alikuwa na hasa amepiga maalbamu 6 7.
Eh,
Alafu kafa mtee au yuko mtee. Sio kweli.
kweli sio kweli kabisa, inakuwa inachanganya kabisa, sio kweli kabisa.
Inakuwa sio kweli.
Hatari sana. Sasa muda unatuacha hivi, tuzungumze na mashabiki zetu kwa mara ya mwisho.
Mimi nachotaka kuongea cha kwanza ni washukuru au vipi bana, nishukuru nini 255 Global au vipi Radio, na niwashukuru nyinyi presenters na amini producer wa kipindi, cameraman wenu ambao kwa hapa wanaendesha mtikasi.
Thank you. Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, shukrani sana.
Niwashukuru kwa kunichagua kwamba mimi naweza nikaongea na Watanzania leo ambao wanatusikiliza saizi na ambao sio Watanzania pia wanatusikiliza.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa sababu vitu vinaenda mbali siku hizi.
Ndio, ndio. Vinaenda mbali siku hizi, mbali sana.
Sana wanaangalia watu mbali, kwa hiyo na appreciate na niseme tu kwamba sina cha kuweza sitaki kuongea story nyingi isipokuwa mimi saizi bwana, mimi nikilala nikiamka ninaweka wimbo tu.
Eh. Mm.
Nikilala nikiamka nikaona bwana wimbo uende, mimi naweka.
Yeah, amka. Kweli kabisa.
Sina story yote mob, sishindani na mtu, sina shida na mtu, sina tatizo na mtu, but I'm just doing it for me
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
na kwa ajili ya familia yangu na watu wangu ambao wanapenda muziki wangu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, that's
Hivi.
Kupitia ukurasa wangu wa Instagram hapa kuna mwamba anatoka Kigoma anaitwa Nestori, anauliza Gadizo, muulize Linex, Kigoma All Stars lini tena?
Mm. Mm. Ah, okay.
it. Next time bro.
Hatari sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.